Naam, kutoripotiwa kwa visa vya dhuluma za kijinsia kumechangia ongezeko la visa hivi katika kaunti ya Samburu. Sasa wadau katika eneo hilo wametoa himizo kwa wakazi kujitokeza na kuwasilisha ripoti za dhuluma hizo ili kukabili ongezeko lake. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi kutoka Samburu.
Kwenye mkao wa pamoja wa wadau wanaopigania kulemaza dhuluma za kijinsia katika jamii, wakiwemo wanaharakati wa haki za mtoto wa kike, waathiriwa wa dhuluma hizo na wakuu wa usalama kaunti hii ya Samburu, imebainika kuwa ongezeko la dhuluma hizo limechangiwa na waathiriwa kutopiga ripoti kwa idara husika.
GBV iko. The issue is it is not reported. Iko kabisa Samburu. Lakini changamoto moja ambayo tuko nayo, cases are not reported. Unapata kama domestic violence isha already, watu washai normalize, mtu anaona kama iko ndani labda ya culture yetu ama ni kitu inafaa kufanyikia mzee na mama, lazima wagombane, lazima wachapane.
The main causes for the GBV in Samburu, mostly it's cultural, it's the culture, because you'll find that the main GBV, the most prevalent one are FGM, and also we have the child in marriage. And as per the KDHS, we have the teenage pregnancy, which has the prevalence of 50%. And we have to do a lot of sensitization because changing the way of life will take time.
Baadhi ya wakazi wamelaumiwa kuchukulia dhuluma hizo kuwa jambo la kawaida, hasa migogoro ya kwenye ndoa. Je, pana hatari gani?
The risk ya kunormalize hizi vitu, tumeona wamama wengi wanakufa, wanauliwa katika ndoa wakifikiria ni kupendwa, ni kufanya nini. So tumeona watu wengi wakikufa, tumeona wengine pia mental health issues. Unapata mama anatembea tu nafikiria ako sawa, lakini akili yake imeharibika kwa sababu ya mawazo mengi.
Waathiriwa wametakiwa kujitokeza na kupiga ripoti katika idara husika ili kusaidia katika kulemaza dhuluma hizo.
Tunawahimiza kama unapitia gender based violence, mjitokeze. Usaidizi utapata. Kuna ofisi ya children, kuna ofisi ya health, kuna ofisi ya polisi, judiciary. Hapo pote utapata usaidizi na tuko tayari kuwasaidia. Na pia kuna 1195 number ambayo ni ya GBV. Ukitaka usaidizi inakuanga on 24/7.
Asasi za usalama pia zimeonya wale wanaotatua utata huo kinyumbani kuwa chuma chao kimotoni. Peter Mtiso ni naibu kamishna msaidizi Samburu Magharibi.
Lei kamwe hizi watu wanatatua hii maneno hii wanasolve hapa chini ya miti, hapana, tutaki hiyo maneno. Hiyo maneno mtu anafaa kushtakiwa, kesi kuwa booked polisi na apelekwe kotini, ndio sheria ifuate mkondo.
Takwimu zinaashiria kaunti hii imerekodi zaidi ya asilimia 71 ya visa vya dhuluma za kijinsia. Dhuluma za kijinsia zikizidi kuripotiwa katika gatuzi la Samburu, wadau wametakiwa kushirikiana kwa pamoja kuona ni jinsi gani wataweza kulemaza kadhia hii. Boniface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.